Ya nafasi hiyo ambayo ametupa. Praise the Lord. Amen. Amen. Natamani tukaweze kusettle, maana naona tunaendelea kujiandaa ili tukachukue nafasi ni kwa ajili ya kuingia kwa neno, na najua Bwana ataenda kutubariki, ataenda kutuonekania, maana tuko katika ile safari ya kutafuta uso wa Bwana na kutafuta kibali chake. Maana tulisema ina gharama. Kama unatamani kudumu uweponi mwa Bwana, kama unatamani mkono wa Bwana ama kibali cha Bwana kikatembee pamoja na, kuna gharama. Na ndiyo hakika Daudi anaambiwa na Mungu ni yule tu atadumu kwa utakatifu na haki. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu ambacho tunaendelea kutengeza nafsi zetu ili tukaweze kupendeza machoni pa Bwana, tukapate hiyo kibali ambacho tunatamani, tukamuone kwa njia ya ajabu katika maisha yetu, katika familia zetu na katika shughuli zetu zote. Maana mteule wa Bwana Mungu anaonekana na anakuwa pamoja naye unapolala, unapoamka, unapofanya mambo yako, Mungu ako pamoja nawe. Bwana Yesu apewe sifa. Mara mingi unakutanga wengine wanasema wako na Mungu lakini walimuacha. Unakuta wakati anasema ako na yeye, anatembea tu peke yake. Lakini tunahitaji tukajue Mungu anaweza kaa nawe 24 hours, 365 days, every day, every hour. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo ndiyo hali na tabia ya Mkristo kamilifu ambayo tunahitaji kuwa nayo. Kwa hivyo natumai kila mmoja yuko tayari, tunaweza kwenda sasa tukaingia kwa neno la Bwana. Neno ya mchana wa leo ni kushughulikia mtu wetu wa ndani, kushughulikia nafsi zetu. Bwana Yesu apewe sifa. It is all about now, let's remove our eyes from our outside. Let's look at ourselves in our inside. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ndani tulisema ndipo kuna uhai. Yohana sura ya 8 mstari wa 27 pale kuteremka 37 ananenea kuhusu kijito kilicho ndani yetu. The river that is flowing. The river that need to be sustained. Mto ambao uko ndani yako ambao unahitaji ukadumishwe. Kijito ambacho ni cha Roho Mtakatifu ambacho ndicho kinaathiri maisha yako na ndicho kinakupa nguvu na ndicho kinazalisha kila uzuri katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo sababu tunasema ujumbe wa leo ni kushughulikia ndani ya roho zetu, ndani ya nafsi zetu. Maana kanisa ya leo ina kazi kuu inahitaji kufanya, ni kwa ajili ya kujiimarisha mtu wa ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuko mahali hapa ni kwa ajili ya kuingiza, hatuko mahali hapa ni kwa ajili ya kujirembesha, hatuko mahali hapa ni kwa ajili ya kuvutia kwa watu, lakini tunahitaji tukaelewe tumekuja tukavutie ama tukapendeze kwa Mungu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua tunajua kuvaa vizuri, tunajua kung'ara, tunajua kujirembesha tunapokuja kanisani. Si ni kweli? Hata tunapoenda kazini, hata tunapoenda mahali popote pale, lazima tunajiangalia na tunasema kweli nimeng'ara na nimevaa vizuri. Lakini ni mara ngapi ambao unajiangalia na kusema heri niwe vibaya nje, lakini ndani niwe imara zaidi. Hata kama watu hawaoni, lakini Mungu anaona. Bwana Yesu apewe sifa. Na hicho ndicho kitu ambacho ni cha dhamana katika maisha yetu. Ndicho kitu ambacho tunasema tusifurahishe watu, heri tufurahishe Mungu wetu. Na ndipo ambapo nikiangalia hata vile mambo yamekuwa hata kanisa, unapoangalia mambo yanayofanyika, mengine imekuwa sijui ni kuingiza ama ni nini zinaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Si tunajua theater. Naenda theater ni movie ama ni acting inafanya. Tunakuja kanisani tufanye acting. Tunakuja badala ya tuabudu Mungu na tutafute uso wa Bwana, tuko hapo tukiigiza. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunahitaji tukaelewe hapa tunakuja kwa ajili gani, na Mungu anataka tuwe namna gani. Anataka aone nimevaa suti na nimefunga tai, ama anataka aone nimefunga suti na tai yangu ya ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo hakuna amen. Amen. Lazima tukajue, lazima tuoshe ndani. Heri nikae na matope na uchafu nje na nikae vizuri ndani. Lakini hautakaa vizuri ndani na nje ukae bila mpango. Bwana Yesu apewe sifa. They work hand in hand. Kama wewe ni msafi, Kuna watu wengi hutaka kuwa wasafi nje, lakini tunaambiwa usafi uanze na ndani, na unapoanza ndani hata nje utakuwa msafi, maana utakatifu na uzuri wa Mungu hauendi na uchafu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu Yesu alikuwa anafundisha. Tukiangalia Mathayo, tuanzie Mathayo. Bwana Yesu apewe sifa. Mathayo 23, 25 hadi 26. Mathayo 23, 25 na 26. Mathayo 23, 25 na 26. Bwana anasema hivi, "Woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites, for you cleanse the outside of the cup and the dish, but inside they are full of extortion and self-indulgence. Blind Pharisees, first cleanse the inside of the cup and the dish, that the outside of them may be clean also." Bwana Yesu apewe sifa. Unataka kuchukua chombo ukakule nacho ama ukaekee mtu kitu. Tunaambiwa angalia kwanza, safisha ndani, kisha ukakuja kusafisha nje. Na hiyo Yesu alikuwa anatumia mfano ni kwa ajili yetu na maisha yetu. Tukaangalie jinsi ya kuimarisha ndani yetu na tuje nje. Tusianze nje na turudi ndani ama tusahau na ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Tunahitaji tukajitengeneze ndani yetu. Na hapo ndani ndiyo tunaambiwa amjui kweli nyinyi ni hekalu la Bwana. Amjui ninyi mnaishi na Mungu. Amjui nyinyi ni vyombo dhaifu, lakini ndani yenu kuna dhamana ya ajabu. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo dhamana utaibeba namna gani? Kama kikombe chako kimeharibika, ni kichafu, kitabeba nini? We are God anointed. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni chombo kinaobeba hayo mafuta. Na hayo mafuta utabeba na nini kama kikombe chako ama mtungi wako umetoboka ama kama ni mchafu? Nini ambacho utaweza? Tukichukua ile mitungi tuchote maji, na kama ni mchafu hiyo maji haiwezi tusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Haiwezi ikatusaidia. Na kama iko na mashimo hatujaitunza, itaenda tu ikimwagika na itakuwa useless. Haitakuwa na faida na maana kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu Yesu anaangazia, tukaelewe huu ufalme ni wa aina gani. Si wa nje tu na si wa kuvaa na kuapia mbele ya watu vizuri, lakini ndani yetu tuko mbwa mwitu. Ndani yetu tuko watu ambao hawapendezi hata kuangaliwa hata dakika moja. Bwana Yesu apewe sifa. Urembo na hata kwa mwanadamu ni kumwangalia ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Urembo wako ni huyo moyo tunaoona, ni hayo matendo, ni hiyo tabia na hayo mambo ambayo ndiyo ambayo unayatenda. Hiyo ndiyo inayotuambia wewe ni mtu aina gani na wewe uko kwa kiwango gani. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama ushaona mtu anaweza kuwa amevaa vizuri lakini ni zero. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unavaa vizuri lakini hata watu wakikuangalia, tabia zile vitu unafanya haziandamani na wewe. Sieri basi ungevaa tu hivi kama mtu tu ordinary tu, ama ukae vile ndani panakaa, iko afadhali, zimatch. Bwana Yesu apewe sifa. We must match our inside and our outside. Na ndicho kitu ambacho tunahitaji tukaelewe. Maana hicho ndicho kitu ambacho tunahitaji kushughulikia mchana wa leo. Hebu tuangalie 1 Peter chapter 3 verse 3 and 4. Naanza mwisho ndio turudi ndani ya zile vitu ambazo tunahitaji kuangalia. 1 Peter chapter 3 verse 3 and 4. Petero wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 na hadi wa 4. Petero akinenea urembo ama uzuri ule halisi ni ugani. Yesu apewe sifa, natumai umefika hapo. 1 Peter chapter 3 verse 3 and 4. 1 Peter chapter 3 verse 3 and 4. The word says, your beauty should not come from outward or adornments, such as braided hair and wearing of the gold jewelry and fine clothes. Na urembo wetu usiwe tu, usitokee tu nje Kwa yale marembesho ambayo tunajitwika ama tunajivalisha. Instead, it should be that of your inner self. Bwana Yesu apewe sifa. Inafaa kuwa ni mawazo yako, moyo wako, yale matendo ambayo unatenda. Maana tunaambiwa tuwajua kwa matendo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio tunaambiwa instead let it be from our inner self, the unfading beauty of a gentle and a quiet spirit. Ndani yetu ambapo kuna roho tulivu na roho iliyonyamaza. Bwana Yesu apewe sifa. Si kujipigia mdebe na si nini, lakini moyo wako unaonekana namna gani? Matendo ya moyo wako yako namna gani? Maana moyo, kile ambacho unatuonyesha na nje, hicho ndicho 100% who you are. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni mtu wa matusi. Haki hata useme umeokoka namna gani, huo moyo, kicho kinachotoka hapo ndicho kinatuambia wewe ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni mtu wa aina gani? Nini ambacho tunaona ni hasira. Hiyo hasira inaongea kuliko vile hata ninaweza kuonyesha tabasamu. Bwana Yesu apewe sifa. Who you are from your inside. Na ndio nakuta ukitaka kuelewa mtu na ukitaka hata kumuelewa mwenzako, angalia moyo wake na yale maneno, yale zile vitu zinatoka ndani yake. Because we are relating, si ni kweli? Na unatendea yule mwingine. Anataka kukuangamiza, ana chuki, ana wivu. Hiyo ndio huyo mtu ambaye unawacha kukwambia ni rafiki yako. Anakuambia mimi ni rafiki yako, lakini kile unaona ndani adui. Bwana Yesu apewe sifa. So nitakubali yeye ni rafiki kwa vile anasema, ama nitakubali ni adui kwa yale ninayoyaona yakitoka ndani yake, yale mambo ninayoyaona akinielekezea. Na ndio tunaambiwa ndani itaongea zaidi kuliko nje. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio kitu hata watu wanaotafuta wenzao wachumba, nawaambia usiangalie mtu vile ameng'ara, hata makahaba wanajua kung'ara, kweli ama uongo? But inside they are death trap. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mitego ya mauti, ama yale mambo yanatokea ndani ya huo urembo unaonyesha nje, si kile kilicho ndani. Na ndicho kitu ambacho Petero anasisitiza na kutuambia tusiangalie tu nje vile tunavaa, nguo tunayovaa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio nasema hata kuwa kiongozi kanisa si suti. Udini tulikuwa unaambiwa lazima uvae suti na tai. Mambo mengine ya ndani haiangaliwi. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuja na heshima, vaa suti vizuri, funga tai, ndio ukawe mheshimiwa mbele ya watu na mbele ya Mungu. Suti inaongea. Bwana Yesu apewe sifa. Si nikuja na kinyasa yangu, na kama ndio ninayo, huyo Mungu aonekane. Bwana Yesu apewe sifa. Nije na ile nguo yangu moja, hata kama siwezi nunua hizo zingine, watu wanakimbizana nazo, ati wanashindana, nani amekuja amevaa vizuri. Hakika wewe kama moyo wako umepiga pasi, you are the one to show God. Hata kama umerarukiwa, hata kama umepungukiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Because we need to understand how is it that God wants us to be. Na ndicho kitu nasema tunahitaji tukaujiweke sawa sawa. Si vibaya kuvaa vizuri, si vibaya kuwa na uniform. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kanisa unakuta lazima kama ni nguo nyeusi, nyeupe, kila mtu akuje na nguo nyeupe. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo tu ati ndio itatufanya tupendeze machoni pa Bwana. Aje sasa? Maana Mungu angalii nguo, lakini anasema naangalia ndani yako kuna nini? Ndani yako uko namna gani? Bwana Yesu apewe sifa. Hata tuwe waimbaji na tuvae nguo zinafanana, tumeshona manguo. Zinaweza nguo zina utukufu, lakini wewe una utukufu wa Mungu ndani yako. Wewe ni mshirika wa aina gani? Wewe ni mtu wa aina gani? Maana Mungu anasema natafuta mtu aliye na moyo, si sura, si mavazi. Natafuta mtu aliye na moyo kama wangu. Moyo wa Mungu uko namna gani? You want to see the favor of God, lazima uelewe moyo wa Mungu unapenda namna gani. Akasema nimepata mmoja ambaye ni Daudi aliye na moyo kama wangu. Nimekataa Sauli maana moyo wake hauko kama wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Moyo wako ndiyo Bwana na haja nayo. Na ndiye anauliza moyo wako uko hali gani? Tuko hapa tunahudumiwa roho, na roho tunaambiwa kama imekufa hata wewe utakuwa umekufa. Unaishi lakini umekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani mtu ameishi lakini amekufa. Kama roho imekufa na kama ndani yako hakuna uhai, umekufa. Hata nje utakufa, hata kama tunakuwa ni siku tu tukuone tu umeyeyuka. Bwana Yesu apewe sifa.
Maana mtu hakufi haraka tu, unaweza kuwa siku mbili ukijikaza ama ukituambia mimi niko imara, lakini ndani maana ulikufa, nje nayo inaanza tu kuoa pole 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 tu. Bwana Yesu apewe sifa. So we need to work on our inner man and make him be the way God wants him to be. Na ndicho kitu tunaambiwa to be gentle and quiet in the spirit, which is of great worthy in God's sight. Hiyo ndiyo ambayo ina dhamana kwa mtazamo wa kiungu na kwa mtazamo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Samueli alipoambiwa enda ukanichagulie mfalme, ukanitengee, ukanianointie mfalme, alienda na akaangalia kwa macho ya nje. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa tunaweza angalia kwa macho yetu tuseme fulani ndiye anastahili, fulani ndiye akiomba akiimba Mungu atashuka. But who said, let's see the inside. Huyu mtu ni mtu ama ni mbwa mwitu ndani yake? Huyu mtu ni mtu ama ni nyoka? Bwana Yesu apewe sifa. Maana Mungu anasambia the worthiness of you in serving him and for you even before the eyes of men, it is who you are, what is your heart. Bwana Yesu apewe sifa. Moyo wako iko namna gani? Hata kwa familia, moyo wako kwa mume wako, kwa mke wako na watoto wako uko namna gani? Ndio unakupea value. Kwa kijiji, moyo wako uko namna gani? Hata kwa kazi, moyo wako uko namna gani? Because the heart will tell us who you are. It will tell us your ability. It will tell us the strength and the stamina and the grace and the victories that you have. If it is empty, we'll see emptiness. We will see the vacuum. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu ambacho tunaambiwa tukazingatie na tukaangalie, maana Mungu anahitaji hii mioyo ikanyooke. Bwana Yesu apewe sifa. Hata Timotheo, 1 Timothy chapter 2 verse I think 9. 1 Timothy chapter 2 tunaweza angalia hiyo pia. Tuone naye Timotheo, Paulo anasema nini in the book of 1 Timothy chapter 2 verse 8 to 10. Maana wanaendelea kushauri kanisa ikae vile Bwana anatamani ikakae. Hatujakuja beauty contest, hatujakuja mashindano, hatujakuja hapa tushindane. Maana kuna mtu anaingia kanisani aanze kwa fulani alivaa namna gani, niende nikakuja yangu kama yake. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaangalia nataka nikuje nikiwa hivi na vile niweze kupewa nafasi nifanye hiki na kile. It's not about that. But Paul says, verse 8, 1 Timothy chapter 2, 1 Timothy chapter 2 verse 8 and to 10. I desire therefore that men pray everywhere, lifting up holy hands, without wrath and doubt. Anatamani wanaume waje kuabudu Bwana wakinyenyekea na kuinua mikono yao kwa utakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Si mikono yao kwa nguo na hata suti na tai, lakini wakakuje wakinyenyekea, wakainue mikono yao takatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Because in the book of Psalm 24 verse 4, God says, those who will come in my presence, they are those one with pure and holy hands. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu Paulo anahimiza kanisa ya Bwana, wanaume watoe shaka na wasiwe watu wa ghadhabu, watuwe wana visirani, wawe watu walio na mioyo safi, wawe ni watu wa karibu na wanyenyekevu kama Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kuna vile mtu anakaanga, hata ukiona, hata anaweza kuwa mzee na ukuta hata kwa boma, hata kila mtu anakuepa, kila mtu anataka kukuona. You are living like an animal. Bwana Yesu apewe sifa. You are not human. Your heart is so different. You are thinking ama sijui hata ama ona kunafikiria ama ni kuishi tu. Bwana Yesu apewe sifa. But we need to understand that there is how God wants us. Verse 9 he says, in like manner also, even tumeambiwa wanaume na wanatajika mkuwe namna hii kanisani. Tuwe na heshima zetu, tuwe na utakatifu. Na ndivyo anasema pia inapasa hivi wanawake. In like manner also the women adorn themselves in modest apparel with priority and moderation, not with braided hair or gold or pearls and costly clothing. Bwana Yesu apewe sifa. Ati pasa nilikosa kuja kanisani kwa vile sikuwa nimetengeza nywele, sikuwa na nguo. Kwani nguo ninakujanga kanisani? Bwana Yesu apewe sifa. Mimi sijasikia mahali tunaambiwa hiyo ndio inahitajika. God is saying he is looking at your heart. He just wants you to be present and you give him your heart.
Hata hajakwambia sadaka, sadaka anayohitaji kuu ni ya kumwimbia, kumshukuru na kumsifu. Na anasema kama una vitu nitukuze nazo pia. Nikajue pia hizo vitu zako ni sehemu yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kama una anakuambia sikudai chochote kutoka kwako. Anasema kama nimekupa utatoa kwa uweza ule unao. Bwana Yesu apewe sifa. That is the sound doctrine. Mimi sijui ingine. Na ndio tunaambiwa tukadumu kwa hiyo neno la Mungu. Na ndipo Paulo anasema wanawake, tuangalie mstari vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Wanawake na wanaume mfungue macho na tuangalie mstari. Si mimi ninasema. Tuende neno kwa neno. Maana saa nyingine mnasema mnapita neno ya Mungu hapa juu juu na mnaanza kurushiana mawe. Badala ya kuelewa neno inasema namna gani, inataka tuishi namna gani. Bwana Yesu apewe sifa. Simeongelea vile wanawake wanafaa kuvaa. Eh? Hello? Mimi ukiniuliza pastor tunafaa kuvaa namna gani? Tuende kwa Biblia inatuambia namna gani. Jifunike uchi wako. That's number one. Kila mahali jifunike. Bwana Yesu apewe sifa. Don't expose yourself. In Deuteronomy ilianza huko huko Leviticus na huko unaambiwa na mwanamke mahali madhabahu yameinuliwa na asifichue uchi wake. Umevaa miniskirt yako, unapotembea hapa tusione mwili wako nje. Umevaa tumbo kati zako, tusione mwili wako. Si mimi nimesema don't show God your emptiness. That's number one. Also you might be wearing and showing us your emptiness. Kweli ama uongo? Sasa leo amekuwa mkali. Tunaweza vaa na tukue bado tuko uchi. Wanawake mniambieni, tunaweza kuwa tumevaa na tukue bado uchi? Eh? Wanawake hataki kujibu, nasikia wanaume wanasema eh. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nikivaa mnazida zile nguo imenibana. Ni kama naenda gym. Niko uchi ama siko uchi? Niko uchi ama siko uchi? Nikivaa baika niko uchi ama siko uchi? Na ninakutana na mwanamke ama bibi ya mtu hapa nje anatembea akiwa na hizo. Nashindwa hii nguo hata si ya kulala, huyu mtu ako mjasiri tu na amekauka na anatembea kwa mtaa na ako sawa. Aje sasa? Hata mimi ninashtuka na muogopa, yeye hata ajiogopi na ajiheshimu. Wacha hata wengine, yeye mwenyewe. Na ndicho kitu ambacho hata kanisani kuna watu wanavaa hivyo. Nimeona kutoka kwa mitandao. Bwana Yesu apewe sifa. Naona mtu amevaa kitu inamshika kila mahali. Exposing every part of his body. That is what I'm talking about. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni inaitwa six pack. Nataka kuonyesha watu six packs. Ni kweli? Nataka kuonyesha muscle. Hiyo si nguo ambayo Bwana anatamani ikaingia kwa ibada. Imekufunika lakini bado uko uchi. I can see every line of your body. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiye anatuambia vile tunavaa, maana utaona mtu amevaa skin tight kutoka juu hadi chini na amekuja kanisa. Hii itakuja kanisa kweli? Na hizo vitu tunaona hiyo nini yote, kila mtu anaona what are you doing and what are you doing? That is the spirit of Jezebel ambayo tunaambiwa itaingia kwa makanisa na itaharibu watu akili, bila watavaa hata watajali. Na ndio tunaambiwa hapa huo mstari wa 9. Bwana Yesu apewe sifa. I in like manner also that the woman adorn themselves in modest apparel. Nisomee Kiswahili hapo. Nani ako na Kiswahili? Edwin kwa Kiswahili. Vivyo hivyo hujaambiwa usijipambe. Bwana Yesu apewe sifa. Jipambe vile unataka bado kwa mavazi na gani? Kwa kujisitiri. Kujisitiri unajua ni kama kustrengthen ama kusimama imara. Si nguo ambazo nino nakuta ati mtu amevaa na amekuja kanisani. Akiambiwa ataenda kwa madhabahu, ni kuanza kushinda kufanya fanya hivi na kusikia pastor si utume mwingine. Sasa ulikuwa unaenda wapi? Ukiingia hapa ulikuja kutumika. Bwana Yesu apewe sifa. Now you need to be free and get to know, even if I'm told to bend and go down, I'm okay. Bwana Yesu apewe sifa. Maana utavaa hata skati na ukiambiwa inama hapa ama ukikuja kuomba hapa, wale wako huku wanacheka. Wanashindwa, pastor huyu amekuja kuombewa ama amekuja nini? Maana wale wako huko hawaoni maombi. Bwana Yesu apewe sifa. It is a pity thing. Na vitu watu wanafanya, wengine wanafanya makusudi. Si ati ni kitu ati by ignorance. Kuna watu wanafanya makusudi na kuna mwingine anafanya kwa kutojua.
But we need to come to realization. Tukavae nguo ambayo itatutia nguvu, ambayo itatufanya tukuwe na confidence hata kusimama mbele ya watu, hata mbele ya Mungu.